Demokrasia ni pamoja na kuweza kuchagua viongozi wanaofaa, tuko nasema huko, naona ili kwa ajili ya kwenda kuwatumikia wananchi. Huko naona sasa, ukiangalia vurugu hizi ambazo tunaona zinatokea ni sio mpya, ni vurugu za kawaida sana napofikia nyakati hizi za uchaguzi. Mfano ukiangalia hata Marekani kipindi ya uchaguzi ambao umepita, tuliona mambo nyingi ikiwemo hata Trump kutaka kushambuliwa Na risasi, unakumbuka ile hiyo yote inakuwa ni ule upinzani, vita zile ambazo zinakuwa zinahama kutoka katika kutoa hoja kwenda mpaka kuleta vioja.
Yeah, na risasi.
Hizi tunasema ni vioja. Uko naona tukaona pia na maeneo nyingine nyingi sana nchi mbalimbali. Hapa karibuni tuliona pia katika uchaguzi wa viongozi wa juu wa Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema, mivutano za namna hii kuhusiana masuala za rushwa pande A na pande B, watu kuvutana mashati,
Yaani kuvutana mashati yani lazima hiyo kidogo.
Na hii tunaona sasa ndani ya CCM hivi sasa katika hii mchakato na pengine hata ndani ya vyama zingine tutegemee kuona hizo watapofikia hizo hatua. Ni vitu za kawaida sana katika politiki. Ila mimi na swali.
Swali gani mwenzangu?
Hawa wanatafutwa kuwa wawakilishi za wananchi bungeni. Inakuwaje wanapigana kupata nafasi ili kwenda kuwapigania wananchi?
Swali kali hilo.
Lengo ya kiongozi unamchagua mbunge ni kuwa mwakilishi ya kwenda kuwatetea ama kuwasaidia wananchi kutatua kero zenu. Inakuwaje hivi kweli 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 unapigana kupata nafasi ya kwenda kuwapigania wananchi?
The Bantu, The Bantu.